Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Simba Ramasimba pamoja na Rahima Haruba. Huyu ni mwanadada ambaye Mange Kimambi aliweza kututonya kwamba ndo mwanamke ambaye anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz kama mchepuko fulani hivi, lakini yeye kazi yake ni video vixen, umodo, na mara nyingi amekuwa akifanya kazi sana nyingi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mange Kimambi akatuambia bwana, wafanye tu kazi bali pia wanatoka kimapenzi na huyu mwanadada ambaye ni Halima. Naona bwana, na kama hapa ambavyo inaonekana tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kaweza kutoa wimbo ambao unaitwa Mapozi na kawashirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue. So kuna picha hizi ambazo zilikuwa kwa ajili ya hiyo project na hapa yupo na Halima kama ambavyo anaonekana hapo wamekaa na Diamond Platnumz katika mapozi fulani hivi ambao ukiangalia tu unasema huyu bwana hatari kweli kweli. Huyu ni mtu na mpenzi wake kwa mujibu wa Mange Kimambi ni mtu na mpenzi wake. Ndio sababu pia ya Zuchu kipindi kile kuweza kumpiga block Diamond Platnumz, kuweza kufuta picha zote za Diamond Platnumz mpaka Zuchu alipopelekwa kule South Africa kwenda ku shoot ile Young Famous and Africans, ndiko naona Diamond Platnumz akaenda kumwomba msamaha na Zuchu mtoto wa kike akawa ameelewa, so akawa amesameheana. Zuchu akawa amemfollow tena Diamond Platnumz, unaona bwana. So hapa hii picha baada ya kuwa imepostiwa watu wakaanza kusema kwamba sasa Zuchu hapa jamani itakuwaje? Na watu sasa hivi wameshasanuliwa na Mange Kimambi kwamba bwana hawa ni wapenzi. Diamond Platnumz pamoja na huyu Rahima ni wapenzi. Naona bwana, kama huyu hapa anasema kwamba ila hili likaka jamani, kwa namna hii shogangu Zuchu lazima apatwe na kipanda uso cha mbele. Unaona bwana kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea basi Zuchu lazima apatwe na kipanda uso. Yakaja akasema kwamba ina maana Rayvanny hajaona huu wimbo, kwa sababu kwamba Mr Remix, kwa sababu kwamba hiyo nyimbo yenyewe pia ni remix, aliwahi kuimba Mr Blue peke yake Mapozi. Kwamba bwana wimbo wenyewe ni remix, kwamba aliwahi kuimba Mr Blue Mapozi. Okay. Yakaja akasema kwamba ila hii picha, akanyosha mikono juu. Yakaja akasema kwamba umetamani kama ungelikuwa ni wewe vile. Yakaja akasema kwamba ila na wewe. Yakaja akasema kwamba apate vyote na cha nyuma. Yakaja akasema sasa Mondi vitu kama hivi anavipataga wapi wakati dada yetu mwenyewe mifupa mikavu. Kwamba sasa Mondi vitu kama hivi atavipata wapi wakati dada yetu mwenyewe mifupa mikavu. Yakaja akasema wewe hujaona balaa la kwamba wewe hujaona barabara ya treni nyembamba lakini treni inapita. Yakaja akasema mbona vitu vya kawaida tu, de mwenyewe hata hayuko sexy yani havutii. Yakaja akasema kwa hiyo Zuchu kumbe huwa hashikwi. Yakaja akasema kwamba sioni lolote la maana kwenye hii picha. Yakaja akasema kwamba kuwa akimshika ndo mapenzi yanaishia huko. Anasema kwamba muhimu anajua yeye ndo yupo. Kwamba bwana Zuchu hata akiona Diamond Platnumz kamshika hivyo mwanamke yeye atishiki. Cha muhimu anajua yeye ndo yupo kwenye nafasi. Yakaja akasema si yupo kazini jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu yuko wapi jamani? Mbona hivyo ahumii kwani? Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema he jamani, kwa sababu kwamba Zuchu huko aliko ni anaumia tu. Zuchu huko aliko ni anaumia tu. Yakaja akasema kwamba ila mikono ya Video Vixen huyo hapana ise. Anasema kwamba ila ni kazuri nyie mpaka raha. Yakaja akasema sawa yote tisa kumi je. Anasema kwamba alafu huyo ni demu wake anaitwa Rahima. Yakaja akasema kwamba hata mimi nilitaka kuuliza kama ni Rahima, kumbe ni yeye bwana. Kwa sababu kwamba Rahima Haruba. Yakaja akasema kwamba huyu ni demu wa Diamond. Kwa sababu kwamba mbona Big anapenda sana mipira iliyokufa. Yakaja akasema ndo ipi tena hiyo mipira iliyokufa. Yakaja akasema kwamba mbona na mkono mrefu hivyo jamani. Yakaja akasema sababu ye mwenyewe ni mrefu.
Kwa sababu kwamba nimelia sana, demo hayuko sexy, mikono mirefu hivyo tu. Yakaja akasema pia kwamba ila hiyo mikono aisee kama birika. Yakaja akasema mikono kama saramanda, kwa sababu kwamba mikono mpaka naogopa. Kwa sababu kwamba mikono mirefu sana jamani. Mikono kama nsyuka. Yakaja akasema mikono kama fito. Yakaja akasema Jay kawaua sana humu, kafunika sana wote kwa vesi yake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila ngoma ni kali sana jamani, kwa sababu kwamba hiti imehiti. Siku zote wa Tanzania mtanambia niko kwamba hiti imehiti. Siku zote wa Tanzania mtaniambia niko hapa. Mapozi live song, kwamba Mapozi love song. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ni wewe baby au nakufananisha, akamtagi hapa anaitwa Green Kidoti. Haya bwana, mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Dodoma weekend hii kama mtu unataka company okay. Kwa sababu kwamba hiyo mikono yake ama wameedit jamani, mpaka naogopa. Kwa sababu kwamba Tanzania hapana, mishaenda eti mbona kwamba mishaenda eti mbona mikono mirefu du. Yakaja akasema pia kwamba kwani huyu anakulaga au? Kwa sababu kwamba jamani, huyu demu ni mrefu ndio maana pia mikono yake ni mirefu. Sasa mtu unakuwaje mrefu alafu mikono mifupi kweli? Yakaja akasema kwamba awe mzuri asiwe mzuri, ZUCHU huyo ni Video VIXEN atupishe. Yakaja akasema kaeditiwa sana alafu huyo sio Rahima jamani. By the way ni yeye sema tu ndo hivyo, watu wanabisha bisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, demo ana mikono mirefu kweli kweli jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.